Mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazidan ma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha fiqhu siyam ama fiqh ya funga, ama ukipenda vile vile unaweza kusema ufahamu wa funga, ambapo tunazungumzia mambo muhimu ambayo wewe kama Muislamu unafaa kuyafahamu ndani ya kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tunakaribia kuingia katika ibada nzito kabisa, ibada muhimu, ibada ya kufunga. Kwa hivyo sisi kama Waislamu ni jukumu letu kuijua ibada hii inatekelezwaje na vile vile kujiweka mbali na mambo yasiyofaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na tunaye Sheikh wetu ambaye anaendesha kipindi hiki, Sheikh Talib, nikupatie nafasi wasalimie watazamaji wetu kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, tulikuwa tunazungumzia kabla ama kipindi kilichopita tulizungumzia masala ya vifunguzi na ukaweza kutaja viwili ambavyo tulizungumzia kwa undani zaidi, masala ya kula kwa kukusudia na vile vile masala ya jimai na vile vile kujitoa mbegu za uzazi kwa kutumia mkono. Katika kula na jimai, kabla hatujakuja kwenye ufafanuzi wa kujitoa mbegu za uzazi na nini, katika kula tukawa tunazungumzia sasa pale alfajiri pale, mtu alikuwa kwa anakula chakula chake, mara akasikia adhana ya pili, na huku alikuwa kwa anakula chakula chake. Je, pale pale ni vipi anatakiwa kufanya? Ataendelea kula mathalan mpaka adhana imalizike, ama atakula kile alichonacho mdomoni, ama atatema kabisa asafishe mdomo? Yani inakuwaje kuwaje katika masala ya kula? Tuanzie hapa kwanza, Sheikh.
Naam. Ukweli wa mambo baada bismillah alhamdulillah wassalatu ala rasulillah. Ukweli ambapo kuna kauli mbili za mafukaha watu wa kifiqhi kwa mtu wa aina hii ambaye adhana inaadhiniwa na yeye ndio ameanza kula. Wapo waliosema kwamba anaweza kumaliza kile chakula. Wao dalili yao hawa, hatta yatabayana alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajri, wakati ule weupe na weusi bado ni kuna weusi mtupu, yani haijawa asubuhi sana. Yani akasema amalize kisha, lakini asile. Wapo walosema kile kilichokuwa kinywani ateme. Naona
Hawa kwanza wenye kauli ya kwanza, atakula mpaka amalize kile chakula ama atakula huku akisubiri adhana? Ni vipi?
Atakula mpaka amalize, si adhana inasomwa, adhana inaendelea na yeye anakula, basi aendelee kula mpaka itapomalizika adhana, kwa ushahidi ule kwamba bado ule weupe unakusudiwa, yani hapa pambazuka bado.
Sio adhana iki Okay. Okay, sasa kwa hivyo ataadhini mpaka atakula. Yani swali langu ni chakula kipo mbele yake, si anakula? Yani itakuwa kipimo chake ni kuwa adhana ikimalizika na yeye aache, ama atamaliza kula tu kama kawaida alafu ataendelea na funga yake?
Adhana ikimalizika ndio kipimo chake.
Kipimo chake ni adhana ikimalizika.
Ikimalizika.
Tayib, na kauli nyingine sasa.
Wale wengine ndio wanasema manake adhana imemalizika na anaweza akaendelea kidogo kwa muda, kwa sababu ule weupe wa asubuhi haujatoka.
Anaweza kaendelea kwa muda.
Lakini kauli yenye nguvu ni hii tulosema mwanzo. Naona na ile wote wanasema imewekwa mimbabi saddu dharia, yani kuzuia kitu madhara kisije katokea.
Okay. Kwa hivyo
Kwa hivyo bora zaidi akisikia adhana ile na yeye anakula stop, bora wanasema bora zaidi. Kama ataendelea atakuwa hana dhambi, lakini sio bora zaidi.
Sawa sawa, lakini pia nasaha kuwa watu wajitahidi wasifike.
Wajitahidi, na ndio maana mpaka kuwekwa saa 10:30. Yote hii kuzuia inaweza mtu akapata uregevu wa aina fulani pale.
Okay. Sawa sawa. Hii ni jambo muhimu. Sasa tuje kwenye jimai. Mtu amefanya jimai mpaka adhana anaisikia na yuko kwenye lile tendo kabisa.
Je, huyu naye atahesabiwa hana funga siku ile, ama je pale pale itamlazimu kuacha ama ataendelea? Ni vipi yani bidhabt?
Kama inakubaliana na ile kauli ya mwanzo, midha ilikuwa katika tendo lile la ndoa na adhana inaendelea, basi atafanya haraka kumaliza jambo lile. Lakini adhana lau ulikisha adhana kwa dakika 3 mpaka 5 bado yuko katika funga.
Okay, sawa sawa Sheikh. Tuje katika masala ya kujitoa mbegu za uzazi.
Lakini hapo kuna faida kidogo nitaka kuiongeza, sijui pengine itakuja kwako, kwa yule ambaye kaamka ana janaba.
Tayib, tayib. Aha, tayib. Tuendelee tu alafu.
Kaamka yani alistarehe na mke wake, astarehe labda akalala, lakini hajakoga.
Manake huyo alistarehe mpaka alfajiri ikaingia. Aha.
Kastarehe labda saa 6, saa 7, saa 8, akalala na ile janaba, hakuwahi kukoga mpaka imefika alfajiri. Mpaka ikafika alfajiri, basi ile haidhuru, atakoga tu, anaswali, anaendelea
Okay, sasa na saumu bado itakuwa ipo.
na saumu ipo. Lau ulimchukua usingizi mpaka saa 1 asubuhi, atakoga tu, saumu ipo.
Okay. Sawa sawa Sheikh, hamna tatizo. Tuje katika masala ya kujitoa mbegu. Kwanza hukumu yake ni vipi katika mtu ambaye anatoa mbegu za uzazi kwa mkono wake?
Kwanza ile iwe Ramadhani si Ramadhani, hukumu ya kutoa mbegu kwa mkono wake haram, haifai. Wamekataza maulamaa wote. Kuna kauli moja tu ya Imamu Abu Hanifa rahimahullah alisema kwamba mimbabi dharura, ikiwa mtu kenda nchi mbali na mkewe na kwenye ile nchi hana uwezo wa kuoa na maji yale yaliokuwa mwilini mengi yatamsababishia madhara, au kaanza kuumwa pengine au ataumwa. Kwa kauli ile kwa Imamu Abu Hanifa pekee akaruhusiwa kutoa zile mbegu kiasi ya kubakisha ule uhai wake, au kubakisha
Ikitokea dharura kama hiyo.
ikitokea dharura kama hiyo. Naweza kusema mfano wanafunzi wanaosoma katika mashule jamiati za mbali, mwingine miaka 2 hajaonana na mkewe, ushaona.
Ndio.
Sasa ikiwa itamsababisha mwingine mwili wake hana matatizo,
Ndio.
lakini ijmaa ya ulama wote ni haramu na itavyokuwa, lakini
Kwa mtu ambaye kijana ambaye ameenda mbali hajaoa yeye kabisa, huyu kwake ni haramu kabisa.
ni haramu moja kwa moja, kwa sababu wiko njia, atumie funga, atumie kufunga, fa innahu lahu wija, Mtume kasema waman lam yastati fa alayhi bisawm, asoweza kufunga basi jilazimishe na kufunga, asoweza
Asiweza kuoa, ndio.
kuoa jilazimishe na kufunga. Ile funga inamzuilia matamanio. Na kweli mtu akifunga sana nguvu za kiume zinaporomoka, anakuwa hawezi kunani. Sasa huyu hata mtu aliokuwa nje atumie njia hii, labda hii imeshindikana tena, imeshindikana tena, mimbabi dharura.
Okay, sawa sawa. Tuje katika swala lingine ambalo umelizungumzia. Huko ni kujitoa mbegu za uzazi. Kwanza ni haramu, lakini ikatokea sasa amelifanya alfajiri.
Naam,
Yeye yupo yuko alfajiri pale.
wakati ule ule tulouweka ule usizidi ule, usizidi ule, usizidi zaidi ya saa 10:30.
Okay. Sawa sawa.
Lakini bado mimbabil faida tutaje ile jambo la madhara makubwa sana kwa vijana. Tunapenda kuwanasihi wasifanye jambo hilo. Jambo hajapata kuona jambo linamvunja mtu nguvu za mwili wote, anakuwa kwa jambo lile la kujitoa mbegu za kiume kwa mkono wake, ni jambo lina madhara makubwa makubwa, hata nguvu zenyewe za kiume baadaye zinaondoka, na vile vile mtu anakosa nguvu za magoti, magoti na sura yake inabadilika kabisa.
Subhanallah. Subhanallah. Kwa hivyo wakae mbali na.
Tunawanasihi vijana wawe mbali sana na jambo hili.
Sawa sawa. Twende kwenye vifunguzi vingine Sheikh. Ulitaja masala ya matapishi.
Nitaja masala matapishi. Ikiwa mtu katapika kwa bahati mbaya, tumbo limemchanganya au hivi au hivi, huyo hana tatizo, anaweza kusukutua kutema yale, kutoa zile takataka, mabaki ya vyakula, anaendelea na. Lakini kama kajitapisha kwa aina moja au nyingine, huyo kafungua, huyo amefungua.
Subhanallah. Sasa saa zingine inatokea, na hii mimi pia nimeliona Sheikh, nimelishuhudia, si masala ya kusikia. Kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya watu ni wagonjwa, Yani sio ugonjwa hivi hivi, lakini ugonjwa mathalan gesi ama nini, anakuambia mimi sisikii vizuri ama hali yangu haitorejea sawa mpaka nijitapishe ama mpaka nitapike, ndio hofu sasa nitasikia vizuri.
Wakati huo kafunga,
Wakati huo sasa kafunga, je, sasa inakuwaje?
la itakuwa amefungua.
Atakuwa amefungua.
Itakuwa amefungua, na akishafungua asile ile siku atailipa.
Ndio.
Tutakuja kuelezea baadaye masuala ya yule mtu alioshindwa kulipa namna gani, sitakuja.
Ndio. Lakini huyo atakuwa amefungua madamu amejitapisha kwa lazima, atakuwa amejifungua.
Itakuwa amefungua. Ndio. Na yule yule vile vile mtu ambaye kazidiwa na saumu, kazidiwa sana mpaka anazimia au anaruhusiwa kufungua kama anaona hali yake mbaya atakufa, au na imezuka katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitoa habari ya mtu aina hii, akamwambia afungue, alafu atakuja kuilipa siku nyingine.
Aha. Usifungue milango hapa watu wakaona ikiwa kali.
Hapana, nasema mtu ambaye anakaribia kupoteza uhai,
Aha.
aliambia yani anataka kuondoka duniani kabisa, labda ndio hilo.
Okay, sawa sawa.
Sasa si kama mtu tu kashiwa saumu imembana.
Ya leo kali bana.
Sio ile haifai. Na mtu anayekapata na saumu kali alafu akafungua tu ana madhambi, anapata madhambi makubwa.
Subhanallah.
Naam.
Sawa sawa Sheikh.
Ana madhambi makubwa.
Ehe, tuje kwenye kifunguzi chingine ambacho kipo Sheikh.
Sasa hiki chengine ni vitu vidogo vidogo. Kila kuna kaida hiyo, kila kinachoingia katika maeneo saba yalokuwa wazi ya mwanadamu,
Ndio.
kila kinachoingia katika maeneo saba ya mwanadamu yalokuwa wazi, kwa maana pua mbili, maeneo ya mbele na nyuma, kama tunavyofahamu maeneo hayo sasa, ikiingia kitu kikaingia ndani, huyo mtu kafungua.
Ndio.
Unaona? Unaona?
Hapa Sheikh, hapa kuna issue.
Si kwamba mtu asichambe.
Kuna issue hapa hasa hasa kwa zama hizi tulizonazo. Sheikh, sasa hivi kuna janga la corona hili. Na corona inapimwa kwa kuingiza kitu puani ama katika ile tundu nyingine. Sasa kwa huyu ambaye ameenda kupimwa, amepimwa corona ile ana safari na ni Ramadhani. Je, naye ataambiwa kuwa amefungua ama ni vipi? Kwa sababu huyu ni kipimo kile, hii lazima iingizwe mpaka ndani itolewe, ndo.
Jawabu lake huyo aende baada ya kufungua, baada ya kufutari.
Ofisi zetu Sheikh unazifahamu. Ofisi zetu Sheikh saa 11 washafunga ama saa 10.
Aende, kwa sababu itakuwa ikiwa hiyo manake imeingia ndani kabisa, kama ile nani unasema akili, kama ndio dharura ndio aende, bila hivyo aende baada ya maghrib. Haiwezekani aende mchana, lakini atakuwa nani, atakuwa siku ile itakuwa haimo.
Siku ile inaweza basi. Sawa Sheikh, tupate mapumziko afu tutarudi kuangalia masala mengine ya vifunguzi.
Naam, atakuwa haimo.
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kisha tutarudi kuendelea na mada hii ya vifunguzi vya mtu aliyefunga. Usikae mbali na runinga yako.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema, kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Fiqh ya Funga, ambapo tulikuwa tunazungumzia aina ya vifunguzi ama vifunguzi ambavyo vinapatikana. Vitu hivi ukivifanya unakuwa moja kwa moja wewe umefungua. Na Sheikh aliweza kuzungumzia masala ya kula na kunywa kwa kukusudia, na Sheikh akazungumza masala ya kufanya jimai, vile vile masala ya kujitoa mbegu za uzazi, na akazungumzia masala ya kujitapisha kwa makusudi, basi utakuwa wewe ni mwenye kufungua. Na vile vile Sheikh kabla kwenda mapumziko akawa anazungumzia chochote kitakachoingia katika tundu saba ambazo ameweza kuzitaja Sheikh, itakuwa wewe umeharibu funga yako. Na ikawa namuuliza masala ya kwenda kupima corona, kwa sababu tunaelewa kuwa corona hii ni jambo ambalo hatuwezi kulikimbia, ni jambo ambalo lipo, na Sheikh akawa na ulikuwa tunasisi ikiwezekana tupime baada ya Baada ya maghrib, baada ya mtu ashafungua, nenda sasa kapime korona zako.
Maghrib. Kama madawa ya kawaida mtu anapomeza vidonge.
Ehe, kwa hivyo mtu kama ni kupima akapime baada ya maghrib.
Yeah.
Haikuwezekana basi itahesabiwa siku ile
Itakuwa ile itakuwa
imepita, kwa sababu utakuwa umefungua. Kuna kifunguzi kingine chochote Sheikh katika hizi, ama tuache hapa kwanza tuendelee mbele?
Kuna kubako bado kuna vidokezi dokezi, kwa mfano mambo ya sindano.
Ehe, tuje kwenye sindano. Naam Sheikh, sindano nayo ni vipi?
Aha. Je, sindano inafunguza au haifunguzi? Jawabu, sindano haifunguzi. Kwa nini haifunguzi? Kwa sababu haingii katika moja ya tundu zile saba.
Ehe,
Kama itakuwa imeingia kama ulivyosema kile cha corona, lakini sindano inapigwa katika mshipa,
tayib,
kwa hivyo haifunguzi sindano.
haifunguzi. Na je, kama wanasema sijui kama sindano inategemea ni ya dawa ama ni ya chakula?
Wamekhtalifiana katika sindano, wanafiqhi, wanasheria wa Kiislamu wakhtalifiana katika sindano ya chakula, makundi mawili. Wapo waliosema sindano ya chakula inafunguza, na wengine umechukua hoja ile ile, midhali imeingizwa kwa kupitia kwenye mishipa haifunguzi, na wengine wakasema inafunguza, lakini kauli raji haifunguzi.
Aha. Haifunguzi. Sawa sawa Sheikh, tuje katika masala
Vile vile makhtalifiana katika kunusa dawa.
kunusa. Aha.
Kunusa ni kavuta, ile inaitwa suut.
Ndio. Kama zile za pumu. Aha.
Ile ikiingia ndani imefunguza.
Umefungua.
Naam.
Subhanallah. Sawa sawa. Tuje kwenye masala mazima ya mtu. Kuna watu saa zingine Ramadhani akashikwa na makohozi, akashikwa na mafua, ikawa kamasi hizi hizi, na badala ya kutoka anafanya hivyo, anaziingiza ndani.
Chochote chenye uwezekano katika makamasi au makohozi kuyatoa, hayatoe. Kama akiameza atakuwa amefungua.
Aha.
Aina la pili, sehemu ya pili anasema makohozi mazito. Makohozi mazito yale ambayo nani akiameza yale. Yeah. Lakini kama ana uwezo kuyatoa yatoe, haiwezekani basi labda iwe ndio yako ndani sana, maana hawezi kuyatoa, ile inakuwa dharura.
Ndio. Lakini masala kuwa tujaribu ikiwa okay.
Akijaribu ataanza kuyatoa basi atoa.
Na masala kama si vipi Sheikh?
Kamasi na makohozi na hukumu moja.
Okay, sawa sawa. Nadhani mpenzi mtazamaji umeweza kuelewa hilo kuhusiana na masala mazima ya vifunguzi. Tutakuwa tunavunja vunja kila kadri tunapoweza katika masala mazima ya vifunguzi ili tuelewe zaidi na zaidi. Sheikh, kuna masala pia ya masala ya mtu kulala mchana mzima. Yaani mtu ameamka asubuhi, ameswali fajr vizuri, ameswali dhuha, akarudi kulala. Akalala mpaka adhuhuri. Adhuhuri akaamka akapiga zake nne, akarudi akalala tena mpaka alasiri. Alasiri naye akalala mpaka magharibi. Magharibi akafungua saumu yake. Huyu naye vipi, inahesabiwa na saumu siku hiyo ama pia naye?
Wanachuoni vile vile wa kisheria hapo kauli mbili. Wapo wanaosema kwamba huyu saumu yake ipo lakini hana thawabu, kwa sababu saumu atakiwa mtu apate tabu, aende huku arudi huku, afanye hivi afanye hivi, lakini mtu analala masaa 12 yote.
Ndio.
Wapo kundi moja la wanazuoni akasema huyu saumu yake sahihi lakini hana malipo. Kundi la pili wakasema anayo malipo lakini madogo, na hii ndio yenye kauli yenye nguvu, anayo malipo lakini madogo. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi akasema kullu amal ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bih.
Ndio.
Unaona, sasa huyu anaweza kuingia katika milango midogo sana, hataki apate tabu hata kidogo, wala hataki ajisumbue, ujira wake ni mdogo sana.
Ndio. Okay.
Kama katika 100 huyu anapata asilimia 20 au 10.
Kwa hivyo unaona si vipi watu wenye tabia hii ambayo analala na hana kazi hana nini, ameona leo ni siku ya mapumziko, kwa hivyo atalala tu siku nzima.
Na hii si tabia, si tabia. Na ile siku ile mtu anafanya kazi siku zote, Jumapili ndio siku ya mapumziko, ile jingine. Lakini huyu mtu kawaida yake, unaona,
Analala tu.
hata Uislamu umehimiza watu wanaisha, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab, ukimaliza kuswali pata tabu ya maisha. Aya ziko nyingi katika hivyo mpaka mwisho.
Sawa sawa Sheikh. Sasa tuje katika masala ya mtu ambaye alikula sasa mchana.
Huyu mwenyewe aliona haijakuwa anaenda kupoteza maisha, la, huyu amekula kwa makusudi. Sasa ipi hukumu yake na atafanyaje huyu? Vapi imefika Ramadhani amefanya mpaka amehakikisha kwamba amekula. Je, huyu sasa ambaye amekula hukumu yake inakuwaje na afanyaje?
Ilivyotajwa katika hadithi, kwanza mtu alokula huyo maksudi kwamba ndio kashafungua na ana siku yake imeharibika na ana madhambi makubwa mno, madhambi ya katika kabair min alkabair.
Ndiyo, siku yake imeharibika, ana madhambi, ni katika madhambi makubwa. Subhanallah.
Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema mtu mwenye kula maksudi mwezi wa Ramadhani hata alifunga milele
Sallam. Allah.
haisabiki somo yake, kutaka kuilipa ile siku moja. Iko hadithi hiyo, lakini analazimika kufunga kurejesha ile siku,
Hivyo yeye huyu ataregesha.
lazima afunge ile siku. Tunasema aifunge ile siku na atubu kwa Mwenyezi Mungu madhambi yake, kwa sababu yoyote anayotubu Mwenyezi Mungu anaweza akamkubalia.
Sawa sawa. Katika upande wa jimai, je, sasa inakuwaje mtu ambaye ashafanya sasa jimai?
Tuje katika upande huo, mtu ana mke kakutana naye kimwili mchana wa Ramadhani, imetokana imekuja hadithi nzima, yule mtu alokuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, halaktu, nimeangamia ya Rasulullah, anatetemeka. Akamuuliza nini? Akasema nimemwingilia mke wangu mchana huu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unaye mtumwa kutoa kama ndio umwache uhuru manake? Akasema sina. Utafunga miezi miwili bila kuacha hata siku moja, shahraini mutatabiain, ndio kafara yake huo. Miezi miwili, siku 60 bila kuacha hata siku moja. Kama ataacha mtu siku moja anakuwa haisabiki, anaanza tena. Lau alifunga siku 30 akaiacha moja akapumzika, zile 30 zote zimefutwa. Aha.
Subhanallah.
Sasa Mtume alimwambia afunge, yule bwana akasema nina udhaifu wa kiafya na hivi na hivi na hivi na hivi. Je, unaye mtumwa utoe huru? Sina. Utalisha maskini 60, namba 2, miezi miwili au maskini 60. Akasema wallahi, labda nina pishi moja tu ya chakula mimi na mke wangu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo basi itoe hiyo pishi moja. Maana si kama ndio zimefutwa zile, lakini hukumu hiyo siku 60 au alifu na huyu mtu.
Siku 60.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vile, akasema basi mimi nitakusaidia, leteni pishi moja ya tende huyu apewe, kwa sababu ni fakiri, akatoe fidia. Akasema wala hakuna lofa zaidi yangu mimi, anaitaka ile ile tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alicheka kama wewe, alionyesha meno yote, akasema sijapata kuona mtu kama. Akasema Mtume mpeni akale na wanawe.
Ndiyo.
Sio kwamba zile ndio zimefutwa. Kwa hivyo huyu mtu aloingia kamuingilia mkewe mwa Ramadhani mchana, anafunga siku 60, ataendelea kufunga Ramadhani mpaka mwisho, alafu ndo aanze baada ya Ramadhani sasa siku 60, miezi miwili.
Siku 60. Sawa sawa Sheikh, shukran sana. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu na mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumeweza kusikia masala mazima ya madhambi makubwa haya yaliyopo ikiwa utakula ama utafanya tendo la jimai mchana wa Ramadhani kwa kujua, basi ni utakuwa umefanya dhambi kubwa sana. Na Sheikh hapa amesema katika kuna hadithi inasema kuwa hata ukairegesha, hata ukafunga milele, saumu zako haziwezi kuwa sawa na hii siku ambayo wewe umeweza kuiwacha kiholela holela tu kwa sababu umejisikia kula ukala, umejisikia kustarehe na mke wako ukastarehe na mke wako kwa kukusudia. Haya ni mambo ambayo tuhakikishe tunakaa mbali nayo. Kesho inshallah tutaendelea mbele na maswali ambayo tunayo hapa muda kama huu. Kwa hivyo usiache kufuatilizia kipindi hiki pendwa, kipindi cha Fiqh Siyam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama. Ramadan,
Mwezi wenye baraka pia na nyingi.